Karibu tena hapa kwenye Fuata Biblia Ikuongoze. Ni mimi mtumishi Matoleo Birunga hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Karibu sana, karibu sana, ili tupate kuchangia maneno ya Mungu pamoja. Tupate kuchangia maneno ya Mungu pamoja. Maneno ya Mungu pamoja. Ndiyo, ndiyo. Basi kia leo tutaendelea na yale mafundisho tuliyoianza wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulianza na fundisho inayosema msisumbukie ya kesho, msisumbukie ya kesho, msisumbukie ya kesho. Ni haya mafundisho tulianza nayo, na hata na leo hii tutaendelea na ile fundisho tuliyoianza nayo mpaka na tutaimaliza. Mpaka na tutamaliza. Sasa leo hii tutasoma kuanzia kwenye mstari wa 17 mpaka kwenye mstari, naamini itakuwa mpaka kwenye mstari wa 30. Mpaka kwenye mstari wa 30. Karibu kabisa. Unaweza kutumia mwenzako hii fundisho, unaweza kutumia mwenzako hii link ili naye apate kutufuata, apate kusikiliza ni maneno gani tutakayozungumza siku ya leo. Basi hii ni chakula cha Mkristo. Mkristo yote anayetarajia kwenda mbinguni. Karibu tupate kuyachangia. Karibu tupate kuyachangia. Basi bila kuchukua muda mwingi, hata twende kusoma Mathayo sura yake ya 6, sura yake ya 6 na mstari wa 25 mpaka 34. Mpaka wa 34. Kwa sababu hii nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini, mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweze kujiongeza kikomo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvivika hivi majani ya konde yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa kabisa. Sasa tunaendelea na kusoma, kujifunza haya maneno. Gisi ni kitu gani atakayotufundisha. Kwa sababu kila neno lililoandikwa katika kitabu hiki yaliandikwa na shabaha fulani, yaliandikwa na shabaha fulani. Kila neno, hakuna neno lililoandikwa katika kitabu hiki katika Biblia yaliyoandikwa kwa bure, hapana. Kila neno lililoandikwa liliandikwa na shabaha fulani, liliandikwa na shabaha fulani. Mungu apate kusifiwa sana, apate kusifiwa sana. Mungu apate kusifiwa sana. Sasa juzi juzi tulizungumzia tu mstari wa 16 juzi juzi. Sasa ukitaka kuiona kuko linki chini. Kuna linki chini kabisa, ukitaka kuiona linki utaipata chini ukitaka kuiona. Mungu apate kusifiwa. Sasa na hapa leo tutaanza kwenye mstari wa 17 mpaka 13. Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Sasa tunatoka kuyasoma. Tunatoka kuyasoma, tuone maelezo yake. Tuone maelezo yake. Tuone maelezo yake.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweze kujiongezea kikomo chake hata mkono mmoja? Ni yupi katikati yenu kwa kujisumbua anaweza akajiongezea mkono, anaweza akajiongezea kikomo cha mkono wake, au mkono wake urefuke au awe mrefu? Ni yupi kwa kujisumbua? Ni nani anayekuwa na uwezo kama na huu? Ni yupi? Mungu apate kutusaidia. Apate kutusaidia. Unasikia jinsi neno la Mungu linasema. Kusumbuka juu ya mahitaji ya wakati wa kuja ni kuaibisha Mungu na haina faida kabisa. Na haina faida kabisa. Bwana Yesu alisema neno hili waziwazi wakati aliposema, nani katikati yenu akisumbuka anaweza kuongeza kikomo cha mwili wake mkono mmoja? Ni yupi? Ni nani? Nani anayekuwa na uwezo kama nao? Ni nani anayekuwa na uwezo kama na huo? Hakuna. Sasa unajisumbua kwa ajili ya nini? Sababu gani? Kwa sababu gani? Kusumbuka juu ya mahitaji ya wakati wa kuja ni kuaibisha, ni kumwaibisha Mungu. Ni kumwaibisha Mungu. Ni jambo linaloonekana kama vile tunamwaibisha Mungu kwa kujisumbua. Ukiwaza kama Mungu, kama Mungu hajui mahitaji yako, hana uwezo ya kugharamia kila siku itwaye leo, kila siku itwaye leo. Mungu apate kutusaidia na apate kutusamehe. Mtu mfupi hawezi kujifanya, hawezi akajiongeza, hawezi akajifanya kuwa mrefu. Mtu mfupi hawezi akajifanya kuwa mrefu. Mtu mfupi hawezi. Sasa kwa nini unajisumbua? Kwa nini unajisumbua? Na mstari wa 8 ilisema hivi, na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Biblia inasema sasa, na ni sababu gani unasumbuka kwa sababu ya mavazi? Sababu gani unasumbuka kwa sababu ya mavazi? Akaleta mfano ya maua, kwa kisi maua huo yanapamba kabisa, yanapamba kabisa, yanaonekana mazuri sana. Makumbi na kenda inasema hivi, nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Hata Sulemani katika uwezo wake wa kifalme, katika uwezo wake, nguvu zake, mali zake, hakupendeza kimavazi kushinda maua yanayoota siku ya leo, alafu kisha mwezi fulani au kisha wiki fulani liwa yananyauka, basi linatupwa katika moto na kulunguzwa. Hata siku moja Sulemani hakupendeza kuliko liua, kuliko maua. Mungu apate kusifiwa. Mstari wake 13 nasema hivi, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya konde yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Enyi wa imani haba. Na tena hapa hivi analinganisha, anatoa mfano. Anatoa mfano ili wewe mtu wake upate kuelewa. Upate kuelewa. Liua liko hapo. Ua linaota na kesho yake linatupa, lakini linaonekana kuwa vizuri sana. Maana wakati inaota, yanaota na umbo nzuri sana. Yanakuwa na umbo nzuri sana. Lakini ile liua Haliko ya maana, maana halina valele sana, haliko la lazima sana kuliko wewe mbele ya Mungu. Wewe ni kiumbe cha lazima sana. Kiumbe cha lazima sana. Kama kwa ngambo ya mavazi, Mungu atakuwa tayari kukuvika, kukupa yale vazi, lile vazi unalohitaji. Sasa ukihitaji zaidi hayo, hiyo inakuwa ni jambo lingine. Hilo ni jambo lingine, nikiwaza huku chini tutaligusia. Hayo yanakuwa ni mambo mengine. Ukitaka kuzidisha, hayo yanakuwa ni jambo mengine. Inakuwa ni jambo lingine. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya konde yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Unasikia haya maneno, maneno ya ajabu sana. Haya ni maneno ya ajabu. Mungu apate kusifiwa. Sasa ni wewe kujua, ni kwako kujua wewe ni nani mbele ya Mungu. Wewe ni nani mbele ya Mungu? Mungu wako ni nani mbele yako? Mungu wako ni nani? Kama Mungu wako ni baba yako, basi muombe katika mapenzi yake. Yeye kama vile baba yako ni lazima akupe yale ni lazima akupe yale yanayokustahili. Hatazidisha, kwa sababu akizidisha yale baraka yanaweza geuka. Yanaweza geuka kuwa chanzo cha upotevu wako. Sasa atazidisha, ila atakupa kutokana na haja yako, kutokana na haja yako. Na ni hiyo jambo watu wengi hawapendi. Hiyo jambo watu wengi hawapendi. Watu wa dunia hawapendi hivyo. Nataka vya mingi vya hivi, nataka vya mingi hivi, nataka vya mingi hivi, lakini sisi tuliyemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wetu, mambo hayatendeki hivyo. Tunalishwa kutokana na haja yetu, kutokana na kipimo chetu tunachokihitaji cha chakula, kipimo cha mavazi, kipimo cha pesa na kadhalika. Mungu apate kusifiwa. Apate kusifiwa. Bwana aliendelea kuonyesha mpumbavu wa kusumbukia, upumbavu wa kusumbuka kwamba hatutakuwa na mavazi ya kutosha wakati wa kuja. Hatutakuwa na mavazi ya kutosha wakati wa kuja. Maua ya shamba hayafanyi kazi wala hayasokoti, lakini mapambo yao yanapita mapambo ya mavazi ya kifalme ya Mfalme Solomoni. Ni hiyo. Unataka kuzidisha, unataka kuzidisha, unataka kuzidisha. Na hiyo tabia Yesu Kristo anaikataa. Shukuru na yale unayokuwa nayo. Tosheka na yale unayokuwa nayo. Usizidishe. Shukuru na yale unayokuwa nayo. Shukuru na yale unayokuwa nayo. Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Kama Mungu akiweza kuleta mavazi ya mapambo namna hii kwa maua ya shamba yanayodumu kwa muda mfupi tu mbele ya kuharibika, bila shaka atalinda watu wake ambao wanamwabudu na kumtumikia. Bila shaka atalinda watu wake wanaomwabudu na kumtumikia. Bila shaka atatimiza mapasho yako. Bila shaka atakutimizia yale yanayokustahili. Yale yanayokustahili. Hatazidisha. Hatazidisha. Hatazidisha wakati kiwango, wakati ukingali unaishi hapa duniani, lakini uko mbinguni vyote utavipata unavyohitaji. Hautakuwa na hitaji yoyote uko mbinguni, utakuwa tu ni furaha tele, kwa sababu mambo yote utakuwa umetosheka na vyote. Lakini hapa chini, hapa chini kabisa Kwa gisi ulimweka nafasi, kwa gisi ulimweka awe dereva ya maisha yako, sasa ataongoza maisha yako vizuri. Atahakikisha una chakula cha kukula, una mavazi ya kutosha, labda sio nyingi, lakini una vazi ya kuvaa ya kuficha uchi wako. Atahakikisha una nafasi ya kupumzika, ya kulala unapumzika. Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Sasa na kwa sababu ya hiyo, sisi Wakristo tunaishi katika utaratibu, maisha ya kiutaratibu, maisha ya kiutaratibu. Tukiwa na vitu vingi vinaweza kuwa chanzo cha maanguko yetu katika imani. Yanaweza kuwa chanzo cha maanguko yetu. Lakini tukiwa na machache na kushukuru, tukiwa na machache na kushukuru, tutazidi kumtumainia Mungu. Tutazidi kumtumainia Mungu kwa sababu huwa tunasumbukia mambo ya leo tu, mambo ya kesho tunamwachia Mungu. Mungu ndiye atakayeshughulika nayo mambo ya kesho. Lakini leo hii tunasumbukia leo, tunaondoka kukazi, kisha kukazi tunarudi nyumbani, tunafanya shughuli za nyumbani, tunakumbuka kumwabudu Mungu. Hiyo siku inapita, ya kesho tuijue. Kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu, hiyo siku inapita, ya kesho tuijue. Ndiyo shamba zako unazozitenda au maproje yako unayoyapanga yatakuwa na uwezo kusaidia leo, ndiyo yanaweza kuwa hata na uwezo kusaidia kesho, lakini mambo ya kesho hauyajui. Mambo ya kesho hauyajui. Na ndio maana tunaweka yote katika mpango wa Mungu, katika uwezo wa Mungu, katika uwezo wa Mungu. Asa sumbukia ya leo tu. Sumbukia, hakikisha unasumbukia ya leo. Ya kesho uko mwachia Mungu. Mwachia Mungu. Mungu apate kusifiwa. Sasa kuna vitu vitatu tunavyohitaji kwa maisha ya mwanadamu. Vitu vitatu. Vitu vitatu tunavyohitaji. Na kitu cha kwanza ni chakula. Mwanadamu anahitaji chakula. Na kitu cha pili ni mavazi. Mwanadamu anahitajika mavazi kwa kuficha uchi wake. Na kitu cha tatu ni mahali ya kupumzika. Inaweza kuwa nyumba au nyumba, mahali ya kupumzika. Hivyo vitu vitatu ndivyo vitu vya maana sana. Ninasema haya kwa kimwili. Kwa kimwili. Hivyo vitu vitatu. Na kuna neno fulani hivi Paulo aliyatamka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 6. Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wake wa 7 mpaka wa 10. Mstari wake wa 7 mpaka wa 10 tutaenda kusoma hii neno Timotheo aliyoisema. Mungu apate kusifiwa. Inasema hivi: kwa maana hatukukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutarizika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kuzuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Mungu apate kusifiwa. Unasikia? Ni lazima mimi na wewe tutosheke. Tutosheke kwa yale tunayoyapata. Kwa yale tunayapata. Ni lazima mimi na wewe tutosheke kwa yale unayapata. Tusiwe kama vile watu wengine, kama vile watu wengine. Uko mmoja, lakini angalia, una garaji ya gari na mule garaji, ndani ya garaji mna gari 5. Lakini wewe ni mmoja tu anayetembeza ile gari zote, ni mmoja tu.
Unataka uwe na shanje, uingie umu hii, uchomoke umu hii, uingie umu hii, uchomoke umu hii, uingie umu hii, uchomoke umu hii. Hapana. Hapana. Tosheka. Tosheka na yale Mungu aliyokupa. Tosheka. Tosheka. Tosheka kabisa. Na katika manguo. Na unajua kuna kwa tabia nyingi huwa sisi Wakristo tunayajifunza. Unakuwa na tabia hata na wewe kabisa. Usubuhi walikuona katika hii nguo, magharibi wanakuona katika hii nguo. Usubuhi ni nguo tofauti, mchana ni nguo tofauti, magharibi ni nguo tofauti. Watu wanakuona kona. Tosheka, tosheka. Na kuna kwa tabia nyingi, tunazoziona kwa Facebook. Tabia nyingi tunazoziona kwa Facebook. Huwa watu wanakuwa na zoefu ya kuposte mapicha kwa Facebook. Lakini wakichunguza ndani ya roho yao, kitu kinachowasukuma ni tamaa. Tamaa. Wasifiwe. Wapate zile komentar nyingi, unapendeza. Na kuna wengine maake unaweza kaangalia kabisa katika zile mapicha, hautaona shauri fulani lene lililoandikwa na mtu fulani pale vile. Hautaona shauri. Itakuwa tu ni maneno ya kupendeza kabisa. Dada anapendeza. Ingawa alivala nguo ya kuonesha viungo fulani, pati fulani hivi. Hautaona hata comment moja ya shauri. Hautaona hata kidogo. Itakuwa tu ni unapendeza kabisa, Mungu akubariki, unapendeza, mambo kama hayo. Lakini tosheka. Tosheka, tosheka. Mungu apate kutusaidia sana. Ukristo unamfanya mtu kuwa tajiri. Lakini sikiliza maneno, sikiliza maneno. Tusikiliza maneno, itatusaidia. Ukristo unamfanya mtu kuwa tajiri, lakini sio kwa jinsi walimu wa uongo walivyofikiri. Unasikia? Ukristo, kukuwa Mkristo inakupatia utajiri fulani. Lakini sivyo kama jinsi walimu wa uongo wanavyofundisha au wanavyofikiri. Sikiliza maneno. Wakristo ni matajiri kama wanajifunza kuridhika na yale walio nayo, wala wasitamani zaidi kila siku. Oh. Mungu asifiwe. Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Wakristo ni matajiri kama wanajifunza kuridhika na yale walio nayo, wala wasitamane zaidi kila siku. Wasitamane zaidi kila siku. Unasikia, kuridhika nako ni utajiri fulani. Unaridhika. Kuridhika kwa njia ya kuridhika, neno la kuridhika linaweza likatuepusha mambo mengi sana. Mambo mengi sana, majaribu mengi sana tunaweza tukaepuka nayo kwa sababu ya hii neno. Tukipatikana na neno ya kuridhika ndani yetu, tunaridhika. Tunaridhika. Mungu apate kusifiwa. Mungu asifiwe. Watu wenye nia kuu ya kuongeza mali yao binafsi wako katika hatari sana ya kwenda mbali na Mungu. Ukiwa na kuvutwa ukiwa na vutwa na mambo ya ulimwengu, uko kwenye mteremko. Uko kumteremko mbaya, uko kumteremko kali kabisa ya kuepuka na Mungu, kumwacha Mungu. Mungu apate kutusaidia. Wanaweza kupata mali wanayotamani, lakini kwa upande wa kiroho watakuwa maskini. Unaweza kupata mali unayoitamani kwa ngambo ya kimwili, lakini kwa kiroho mwenzangu uko maskini. Uko maskini. Sasa ni heri uwe tajiri ndani ya roho pale kuwa tajiri katika mwili.
Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Maisha yao ya kiroho yanaharibika, furaha yao ya kweli inaharibika, na mawazo yao yana usumbufu. Yana usumbufu. Mungu apate kutusamehe, apate kutuwezesha. Sasa na ni hivyo, ni lazima wewe Mkristo uishi katika utaratibu. Ishi katika utaratibu. Jua kama, tambua kama una Mungu una Mungu kwenye upande wako. Anajua yale una mahitaji yako, anayajua. Anayajua. Saa nyingine kuna nafasi nyingine inasema kama Sauliki ni katika kama Sauliki katika kitabu cha Yakobo anasema kama tunayaomba, kuna mahitaji tunamwomba Mungu ili kushibisha, kwa kushibisha tamaa yetu ya kimwili. Kushibisha tamaa yetu ya kimwili. Alafu nayo maombi huwa mara nyingi haijibwi. Haipati jibu. Haipati jibu. Mungu apate kutusaidia na atusamehe. Sasa wakati tunaomba, mwambie Mungu, Mungu ninaomba haya. Wewe unajua haja yangu. Unajua haja yangu. Unajua masumbufu yangu. Unajua mahitaji yangu ya kiroho na kimwili. Basi nipe yale yatakayonistahili. Nipe yale yatakayonistahili mimi. Yale yanayonistahili katika maisha yangu. Nipe yale. Mengine siyataki. Mengine siyataki. Mengine siyataki. Mungu apate kutusamehe. Hata twende kumalizia. Sasa na hivyo. Na kuna ombi moja huwa tutaisoma siku moja huko mbele. Iko na ni ombi nzuri sana. Naamini inapatikana katika Mezali. Mezali. Mtumishi wa Mungu akasema, Mungu, kuna vitu viwili au vitatu navyoviomba kwako. Usinifanye maskini nifike kwenye kiwango. Nifike kwenye kiwango cha kuiba kwa sababu nipate kujiridhisha mwenyewe. Usinifanye maskini nifike kwenye kiwango nipate kuiba. Ila tena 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 usinifanye tajiri usinifanye tajiri nifike kwenye kiwango kusema wewe ni nani, sikusikii tena. Maana siku watu wananiambia niende kuomba, nitaenda kuomba nini? Nina vitu vyote vinanizunguka hapa. Hiyo ni ombi nzuri sana. Ila akasema kumwisho, nipe yale yanayonistahili. Please, nipe yale yanayonistahili. Maanake mtu kama mtu yoyote anayeomba hivyo ni lazima awe tayari na maisha maanake awe tayari kunyenyekea. Awe tayari kunyenyekea. Awe tayari kunyenyekea. Na wenda angalia ni mtu mwenye anakuwa na zoefu ya kuishi maisha ya kikawaida, maisha ya kikawaida, maisha ya kikawaida, maisha ya kikawaida. Sasa na ni hivyo Mkristo, labda uko nje bana kuona kama uko maskini. Hapana, hauko maskini. Si unajua wakina Petro, wakina Yohana hawakuwa tajiri kwa nje. Hapana, hawakuwa tajiri kwa nje, lakini kwa ndani walikuwa na kitu cha muhimu sana. Walikuwa na kitu kene, walikuwa na kitu kene watu wa nje walitamani wakinunua na pesa. Wakinunua na pesa, lakini waliwaambia hapana, hii kitu tunachokuwa nacho hakiwezekani kununua na pesa. Hakiwezekani kununua na pesa. Unasikia? Walikuwa na pesa lakini wakajikuta mahali, watu wa dunia walikuwa na pesa lakini wakajikuta mahali, hizi pesa zilitusaidia lakini sio vitu vya muhimu sana. Alafu wakatambua wale wanafunzi wa Yesu Kristo, wanafunzi Walikuwa na kitu cha muhimu sana kilichofichwa kisichoguswa, kilichofichwa kisichoguswa, wakatamani kununua. Na hapo hivi ninaamini ni ule kama Simoni sikumbuki kama ni Simoni mchawi ndio aliyejaribu kununua nguvu za Roho Mtakatifu kutoka wanafunzi wa Yesu. Mungu apate kusifiwa. Hasa ni hivyo rafiki yangu, Mkristo mwenzangu, mimi na wewe inatubidi tuishi maisha ya kawaida, ya utaratibu yenye kuwa na kiasi. Utaratibu yenye kuwa na kiasi, ya utaratibu yenye kuwa na kiasi, kutokana na maneno ya Mungu. Kutokana na maneno ya Mungu. Acha nisome hii neno tu kidogo tu, alafu natumalize. Ukristo unamfanya mtu kuwa tajiri, lakini sio kwa jinsi walimu wa uongo walivyofikiri. Wakristo ni matajiri kama wanajifunza kuridhika na yale walio nayo, wala wasitamani zaidi kila siku. Unasikia? Rizika na yale ni walio nayo. Ndiyo. Usishangae kuona mapasta wengi wenda angalau wana familia ya watu 5, lakini wana nyumba kubwa kubwa sana, kubwa sana. Isiyo mshangao. Usishangae pasta yuko na nyumba kubwa na yuko na garaji ngapi hivi za magari, lakini anayetembelea ni mtu mmoja tu. Hiyo sio mshangao. Sio mshangao. Lakini mimi na wewe tunaambiwa ishi maisha ya kawaida. Tukizidi kuwa kopi wale watu, tutajikuta mahali pabaya. Tutajikuta mahali pabaya. Ishi maisha kawaida. Ishi maisha ya kawaida. Sasa na hivyo, siku nyingine tutaendelesha. Siku nyingine tutaendelesha tuone ni kitu gani Mungu anachokitaka mimi na wewe tupate, ni kitu gani Mungu, ni faida gani Mungu anayeitaka mimi na wewe tuipate katika fundisho hii. Mwenzangu, ukipata neema ya kuona usubuhi wa leo, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Ukipata nguvu ya kutembea, ya kuingia katika nguo za kazi na kuelekea kazini, unarudi, shukuru Mungu. Fanya shughuli zako, haujakatazwa kufanya shughuli zako. Haujakatazwa kutenda kazi yako kawaida ili yapate kukutimizia mahitaji yako ya sasa, mahitaji yako ya leo. Ndiyo yanaweza kutimizia hata mahitaji yako ya kesho, lakini mambo ya kesho hauyajui. Kesho haujui. Sasa yale kazi unayotenda yatakuwa tayari kukutimizia mahitaji yako ya leo, mahitaji yako ya leo, mahitaji yako ya leo. Haujakatazwa kutumika, ila uwe na muda wa kumshukuru Mungu, wa kumtukuza Mungu, kwa sababu ni yeye anayejua, ni yeye anayejua maisha yako ya kesho, ni yeye anayejua maisha yako ya kesho itakuwa vipi. Sasa ni hili neno ni kwako na kwangu. Ninawashukuru kwa jinsi mlionipa muda kuchangia neno la Mungu pamoja. Basi na Mungu apate kubariki. Acha hili neno likugeuze, hata na mimi linigeuze, lipate nafasi ndani yako na lipate nafasi ndani yangu, lipate kutunyorosha mahali tulipopengama, na tuzidi kuwa wakamilifu kama jinsi Mungu anavyotutarajia tuwe wakamilifu mbele zake. Mungu apate kusifiwa. Nashukuru sana, nawatakia jioni njema. Ni mimi Matoleo Birunga hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Kwa heri.